Unalilia nini? Nikasema ninalilia mume wangu amewekwa ndani, wameandaa wanawake kama wawili bandia na watoto mgongoni, kwamba baba ametelekeza wale wanawake, amefuata mimi. Ilikuwa ni aibu, lakini mkuu wa kituo Mungu akamtumia, akanibana kwa maswali. Kumbe yale maswali aliyenayo niliuliza mimi ndio aliyemuuliza mchungaji, akakuta yale maswali yote yamefanana. Akamfuata baba mkwe wangu akamwambia, baba, naomba umwachie kijana wako, hana kosa wala ubinti hana kosa. Akauliza mali ya binti nani alilipa? Nikamwambia alilipa mume wangu, hakuchangiwa na mtu yoyote. Akasema mzee, usiwafuatilie watoto hawa, waache waende wakaishi. Ndipo tulipoanza safari sasa ya kumjua Mungu. Ninakatakata upate kitu kidogo ili nikianza kufundisha uweze kunielewa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hauko hapa kwa bahati mbaya, upo kwa kusudi.
Yes.
Mungu amekuleta usimame na mtumishi wake. Unapokaa mahali hapo usikae kwa hasara, kaa kwa faida. Sema amen.
Amen.
Baba akilia na wewe ulie.
Amen.
Baba akicheka na wewe ucheke.
Amen.
Lipo kusudi katika madhabahu hii.
Amina.
Tukaanza safari sasa ya kumtafuta Mungu, tukaokoka. Baada ya kuhangaika kwa waganga hakuna, madaktari wameshindwa, akafika mahali wakasema usitupe pesa zako. Daktari yani hakunifunua funua mwili wangu. Ilifika hatua naona aibu, naona kila mtu ananijua. Mshahara wote tunaofanyia vibarua unaishia kwa waganga na madaktari. Tukamjua Mungu, tukaokoka. Mchungaji wangu aliyeniombea anaitwa Gabriel Mwambeo. Mchungaji huyo alinipa andiko kutoka katika kitabu cha Luka 18 mstari wa 27. Yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Nikawa nasoma ule mstari na ikamata Biblia. Huwa nasema hivi, ukiona mtu ana majaribu, ana furaha katika hilo jaribu, jaribu halijamtoa nundu. Nilikuwa nachukua ule mstari na ubana hivi kwenye kizazi, namwambia Mungu, na nimechora kwa peni nyekundu na uweka hapa. Spare za mwanadamu Mungu unazo, vizazi unavyo. Imeandikwa katika Luka 18:27, yasiyowezekana kwa wanadamu kwa Mungu yanawezekana. Inakuwaje mimi nikawa na kizazi kisichokuwa na matunda? Nipe spare ya kizazi, toa hiki kizazi kibovu. Wakati yule baba anaendelea kuniombea, mume wangu anaendelea kuniombea na kunitia moyo. Mungu alinipa mume mzuri, mchungaji. Mume wangu hakuniacha wala hakunitenga wala hajawahi kunisema vibaya. Alikuwa ananitia moyo, alikuwa anaomba na mimi, alikuwa analia na mimi. Ndugu zake wakamwacha, akatengwa hata na mama yake, lakini akawa tayari kuteseka na mimi. Tulipoianza hiyo safari ya wokovu, wapendwa wangu, haikuwa rahisi. Tuliteseka kuliko yale mateso tulipokuwa duniani. Nililia baba akitafuta kazi ya pati, maisha ni magumu. Ikafika hatua tukafikiri labda tulitoka vibaya kwa wazazi, hivyo wameachilia laana, kwa sababu wao nia yao ilikuwa ni kututenganisha. Baba pate mwanamke anayezaa, walikuwa wananiita Masai, mnyonya damu. Nimeenda pale kama chini kumfilisi kijana wao, lakini mume wangu hakuyajali haya. Nilipoona maisha ni magumu, tunashinda njaa, tunalala njaa, tuko Morogoro, tunalala chini kama hapa, sisimizi wanatutafuna. Nikamwambia baba, niko tayari kufanya kazi za aibu. Akaniuliza kazi gani? Nikamwambia niko tayari kufanya kazi za ndani. Siku moja nakumbuka tulishindia embe. Baba aling'ata na mimi nikang'ata, tukaweka hapo, tukachukua maji tukanywa. Mimi leo naendesha gari yangu, nina nyumba nzuri, nina watoto, nina kanisa. Nisikilize utanielewa. Nisikilize utanielewa. Nikaenda kufanya kazi, mume wangu ikabidi aniruhusu. Nimefika pale, sikujitambulisha kama mke wa mtu. Kuna agent alinipeleka kwa huo mji. Nilikuwa nafanya kazi kama roboti. Bosi akiamka saa 1 hakuna kazi, nyumba inang'aa, maua yako safi, bustani iko safi. Ndani ya mwaka mzima simjui mume wangu. Akija kunitembelea namuita kaka ili nisifukuzwe kazi. Kile ninachokipata nampa mwenzangu anakula, apate na mavazi, angalau kidogo alipe na kodi. Tunateseka, anatafuta kazi ya pati. Na mume wangu alisoma, sio kwamba alikuwa hajasoma. Kazi aliyosomea akitafuta hakuna.
Niolewe na mtoto wake. Nikakumbuka wema aliyowekeza mume wangu kwangu, nikasema siwezi kumsaliti.
Amen.
Ikawa hatari, tulihangaika, lakini nikachomoka, ikabidi niache kazi. Nilipoacha kazi nikarudi nyumbani, tuliendelea tena kuteseka. Mshahara niliotoka nao kule nilinunua baadhi ya vyombo vya ndani, lakini maisha yakaendelea kuwa magumu. Mwaka wa pili nikaenda kufanya kazi kwa Wahindi. Sema amen.
Amen.
Nimefika kwa Wahindi, Muhindi akanipenda, akataka kunioa. Akiangalia ngozi yangu anachanganyikiwa, sema napenda mwanamke mweusi, nipeleke kwenu, tutakununulia gari, nitajenga wazazi wako nyumba, chochote unachotaka, nataka nikuoe. Akanisumbua kweli kweli, akija na gari kali, nikafikiria naweza kumsaliti mume wangu kwa sababu ya magari, kwa sababu ya pesa. Haiwezekani. Kama Bwana aishivyo na roho yake aishivyo, sitaweza kumsaliti mume wangu. Sema amen.
Amen.
Nikaacha kazi. Nilipoacha kazi, nilifanya kazi kama sehemu tatu, nitakata ushuhuda.
Ehe. Ndiyo.
Nilipoacha kazi, tukana pesa kidogo sana.
Ehe.
Baba kanunua unga, akaweka ndani. Ndani mchungaji na mama mchungaji tulibakiwa na shilingi 100. Baba katangaza maombi ya kufunga ya siku 3.
Mm.
Tukafunga tumlilie Mungu tupate kazi. Mungu alisikia maombi. Huo ni mwaka wa pili, tunaotafuta mwaka wa tatu.
Mhm.
Akasikia yale maombi, baba akapata kazi.
Mm. Mm.
Alipopata ile kazi, wakati huo tunashindana kanisani.
Mhm.
Yaani mimi maisha yangu ni kanisani.
Mm.
Nikiamka asubuhi kanisani, nikifika nafagia kanisa, na deki vyoo, natengeneza mazingira vizuri kanisani, nakaa kama hapa nakuwa naomba. Baba yangu wa kiroho akifika anaomba pamoja na mimi, jioni ananibanika mkono naondoka. Ombi langu ni moja tu, Mungu naomba unipe watoto.
Amen.
Mungu naomba unipe watoto. Baba kazi ikafunguka. Imefunguka kazi kama miezi 6 ya ajira, Bwana akawa amenikumbuka.
Amen, amen, amen.
Nikaanza kujisikia vibaya vibaya. Nilikuwa na maombi ya kufunga ya siku 42.
Amen, amen, amen. Mm.
Siku ya 21 nikaona mambo kama yamebadilika kidogo. Nikajiuliza kuna nini, nikamwambia rafiki yangu najisikia vibaya nikinywa maji, nasikia chuchu zangu zinaniuma sana. Akaniambia umebeba mimba. Nikasema hapana, daktari aliniambia siwezi. Akasema si kuna andiko unalitumia, siwezekana kwa wanadamu, kwa Mungu.
Yanawezekana.
Nikatafakari hivi nikasema hebu nifike kwanza nyumbani. Nilipofika nyumbani nikaomba vibaya, sema vibaya.
Vibaya.
Nikamwambia Mungu, kama kweli mimi nina mimba, mbona nasikia wanatapika, hawali, hawanywi, wanajisikia vibaya.
Mm. Ndiyo.
Unaelewa, aombaye atapewa.
Eh.
Nilipomaliza kusema maneno hayo nikasikia domo limejaa hilo. Nikaumwa nusu ya kufa. Hatujui ni nini. Mume wangu akaanza kuhangaika hospitali huku na kule. Mwisho wa siku tukaenda hospitali moja hivi, daktari akasema napima mimba. Akasema usipime mimba, huyu abebaji mimba ni mgumba. Daktari akasema napima.
Amen.
Napima. Akapima. Alipopima mimba kwa mara ya kwanza, tukasikia neno ambalo haijai kutokea duniani. Miaka 7.
Amen.
Amina.
Wakati huo nilikuwa namuomba Mungu mapacha wawili, Elisha na Elia.
Mm.
Bwana akawa amecheka.